Bi MSAFWARI, unatuambia una kibwagizo?
Ni wimbo tu nilikuwa naimba wa
Kuhusiana na mada.
zamani zetu tukiwa wasichana. Ulikuwa waimba hivi. Wakubwa wangu niwaambieni baba alivyonihusia, usimwamini yoyote mwanamke, japo wala meza moja naye kwake ni bure, hata kweli yake hatakwambia.
We.
Wana siri zao. Nafikiri kwa nini Bi MSAFWARI anaimba huu wimbo ni kwa sababu ya kuonesha kwamba mke ndio anajua ukweli mwisho wa kwisha kwamba mtoto ni vipi, ni wa nani na halikadhalika.
Kweli wa mambo
Hii inakuja kwa sababu ya mada ambayo tuko nayo katika siku ya leo.
tuko nayo le
Kipindi kigumu sana kwa wale watoto wawili, kipindi kigumu kwa wale wazazi wote wawili.
sana sana.
Ukweli umeweza kubainika, lakini ni ukweli ambao unaibua maswali mengi sana. Na sio wale pekee, kuna watu wengi, mtu labda ana familia yake, ashazaa watoto, ana mke wake, na anakuja kwamba babako ni mtu fulani. Hii huwa inakuwaje?
Ni nzito kwa kweli. Kwanza hii ya kuwa kwamba hujui babako uje kumjua umekuwa mtu mzima. Lakini hawa watoto bado sijasikia baba zao wako wapi. Lakini mama zao nimewasikia. Hata kuna wakati nilikuwa nasikia wakihojiwa, wakiulizwa, je, akiwa si wako utafanyaje? Lakini mimi kwa upande wangu naona hawa watoto wote watakuwa ni ndugu. Hawa wote watakuwa ni ndugu. Kwa sababu hawa mapacha walianza kupendana tayari. Sasa kwa sababu walianza kupendana tayari na wameishi kando kando, na hilo kosa lililotokea hiyo hospitali bado tutawauliza hawa hospitali. Sasa ni wale watoto kama watakubali kwenda kukaa pamoja, kwa mfano wataenda. Kama yule mwingine atasema atabakia na mamake, lakini ukweli wa mambo, damu ni nzito kuliko maji. Damu huwa yavuta. Sasa nitasema kwamba ikiwa hata kwa mfano mtoto amelelewa katika hali ya pesa nyingi, alafu awe labda mamake mzazi ni wa pesa ndogo, nataka kukwambia pale pale kwa hizo pesa ndogo huyo mtoto hataona, kwa sababu atajua ni mamake. Kwa hivyo mimi naona kwamba hawa watoto wote tuwachukulie ni ndugu. Kama watakubali kuishi pamoja, yule mama hata kama amelea mtoto na akaja akaondoka akiwa mkubwa, ataondoka aende wapi? Watamaliza masomo, wataenda makazini, kama ni kuolewa wataolewa, bado watabakia kuwa wale watoto mapacha ni wa huyu mama na yule mwingine ni wa yule mama mwingine.
Lakini Bi MSAFWARI, unajua kwamba si rahisi kama unavyozungumzia, kwamba mtu anaweza amka leo mkafanyiwa test mkaonekana kwamba miaka 19 mmekuwa pamoja, alafu kumbe nyinyi si ndugu, alafu unapewa dada mwingine unaambiwa kwamba huyu ni ndugu yako.
Ndo
Hata kama ni mapacha mnapendana, ni ngumu.
Lakini Lulu, hawa safari yao iko tofauti sana, kwa sababu walitafutana katika mitandao, wakajuana, walianza kutembeleana kabla hata historia haijafika kwetu.
tofauti sana. Kabla
Na ukiwaangalia katika mahojiano uliyofanya hapa na dada yetu Muli, ulikuwa unaona yani tayari kuna upendo kati yao wote watatu, ya kwamba wamekubaliana kwamba hili limetokea, na hata labda uchunguzi usipobaini ya kuwa sisi ni ndugu, lakini tutaendelea kupendana na sote tutakuwa kama familia moja.
kupendana
Ni tofauti sana na haya mambo mengine. Maana kama ile swali lilivyo, ukimjua mzazi wako baada ya miaka mingi, huyu mzazi anaweza kuwa ni Rashid yuko na Lulu wako kwao na watoto wao wametulia, alafu ghafla umekuja umejua babangu kumbe yule Rashidi. Unaona, Mungu asikuajalie ndugu yangu. Unaona? Sasa ukishaona kama vile huwa lazima wewe kama mtoto, inategemea pia umri wako umefika kiasi gani. Ukiwa mdogo itakuwa ni story nyingine, lakini ukiwa mtu mzima lazima uwe makini sana. Nenda tu uka appreciate kwamba umemfahamu sasa babako mzazi ni nani, na basi, lakini usiende kuharibu nyumba wenyewe. Kwa sababu mwanamke ni kiumbe ambaye hawezi kukubali rahisi ya kuwa kuna mtoto alizaliwa nje alafu sasa anakuja ati kumtafuta babake. Wanawake hilo huwa wanalipiga vita na huwa kuna uchungu anausikia paka kama ambaye alikuwa anazaa. Anasikia roho inamtoka yani. Yaani kumbe wewe nilishe na wewe hapa vizuri, kumbe mwenzangu ulikwenda ukaenda zurura zurura, hivi sasa katoto kanakuja, labda kanataka shamba letu, labda kanataka nyumba.
Tofauti na kisa cha mapacha
Na tofauti kabisa na wale watoto.
Lakini kuna changamoto hapa nataka kuweza kuizungumza ambapo pia itaingiliana, labda tukitoka kwa Melon na Sharon twende kwa yule binti mwingine, yule Melvis na mamake,
Melvis.
Naam.
kwamba tusaidiane. Kuna changamoto wakati mmejua mzazi wako alafu ukadharau yule aliyekulea. Kwa sababu inatokea pia kwamba unapoambiwa kwamba Rashidi babako ni Mkala, kuna mara mbili, ima umchukie Mkala na useme nitabaki na babangu mlezi, na kuna wakati mwingine ukienda kwa babako pia yule aliyekulea anakuwa hana thamani. Hawa watoto watakana watangamane vipi na hawa wazazi ambao waliwalea, na mmoja akapelekwa kule, mwingine akapelekwa huko?
Kwa kweli mimi kwa upande wangu nitaona kwamba hawa watoto watakuwa hawa wazazi wote ni wazazi wao. Kwa sababu kwa upande wa wanaume, kwa mfano kama mtu ameolewa na bwana alafu akachana naye, akaolewa na bwana mwingine, alafu yule bwana aende amchukulie wale watoto wale watoto. Wale watoto huwa wanatambulika na yule bwana alilea, kwa sababu anasema huko kuzaa si kazi, manake hukulea.
Kazi ni kidogo.
Lakini tukiangalia kwa upande wa hawa watoto, mbona mimi kwa upande wangu naona hawa watoto watakuwa kitu kimoja, watakuwa ni ndugu moja, hao mama zao watakuwa ni watu wawe ni wamoja, kwa sababu hili jambo hawa ni wasichana. Itafika wakati labda Mwenyezi Mungu akiwajalia wataolewa, si watakuwa wakitembeleana. Lakini kusema kwamba ati aseme kwamba yule alimlea ati aondoke kabisa aende, mimi kwa upande wangu naona kama haviwezekani. Kwa upande wangu naona kwamba hawa watoto wawe, hawa wazazi wao ni wamoja na hawa watoto ni wamoja.
Mkala, kuna swali ambalo limeletwa kwako, anasema anataka ushauri.
Unajua Rashid,
Anasema Mkala, tusaidie kwa wakina mama ambao wanakuwa na ugomvi na wapenzi wao, alafu wakizaa watoto wanaweka hasira kwa mtoto, anaficha kumwambia baba yake. Tumeona wengi mpaka baba aumwe ama yeye mwenyewe mama anaumwa ndo anakuambia baba yako ako majengo. Saidia hii.
Mbali na hilo, labda kuongezea Mkala na Bi Msafwari.
Mbali.
Kuna mmoja hapa anasema, hello Bi Msafwari, nilishikana na jamaa fulani, sitamtaja jina. Kwa hiyo harakati nikapata ujauzito, akaniambia niavye, nilipokataa alinikimbia kabisa. Nikiwa na ujauzito miezi miwili nikashikana na jamaa mwingine ili anisaidie, ingawaje sikumwambia chochote kuhusu ujauzito. Nikajifungua pacha, miaka 3 sasa hajui chochote. Nashindwa kumwambia, naogopa, ila baba halisi alikimbia kabisa, hakuna hata mawasiliano.
Ile la kwanza la Rashid, kina mama wengi wana tabia kwamba wakikosana na mwanamume na kuna mtoto, anaweka sasa, anafunga barabara kabisa ya mawasiliano kati ya yule baba na yule mtoto, wewe fuata lako na yeye analea mtoto wake.
Sana.
Anaambiwa baba alikufa.
Lakini kuna mahali wakai wakijua wanakosea, kwa sababu mtoto anahitaji ulezi wa mwanamume na ni vizuri amjue babake, hata kama ni jangili, ni mtu aina gani, lakini yule ndio babako. Na yule baba mwenyewe pia muangalie, atakuwa anajileta kwa yule mtoto kuonesha upendo na kumjali na kumshughulikia, ama ni baba jina. Lakini ukiwa baba jina pia, kwa nini tubembelezane?
Na kwa nini kueleza?
We fata maisha yako na mimi nafuata maisha yangu, nitalea mwanangu. Lakini wewe unataka sifa tu za kwamba yule Mkala basi mwanangu. Lakini Mkala mwenyewe kusoma kwake, kushughulika, kula kwake, hujui anakula vipi, analala vipi. Sasa wewe utakuwa baba aina gani? Sasa kwa wanawake kama hawa kimsingi fulani unaweza ukawaelewa, kwa sababu anaona nagharamika na huyu mtoto anafanya kila kitu, mimi ndio usiku akiwa mgonjwa naamka naye, we haupo na hutoi chochote. Sasa kwa nini nijisifia kwamba wewe ndio babake mtoto?
Na hapo sasa.
Utabaki mtoto baba jina tu, na lazima ulikubali hilo kwamba wewe utabaki baba jina.
Haya. Mkala, tukirudi kwa huyu mama, anasema kwamba huyo bwana alimpata akiwa na mimba na hawa watoto wamewazaa mapacha wawili ama watatu.
Wawili pacha tu.
Watoto watoto ni pacha. Sasa hawa watoto hata sioni hata amwambie yule baba aliyemkataa. Sasa alimwambia atoe mimba na akaenda kabisa. Sasa baba yao ni huyu ambaye analea hawa watoto.
Shida ni kwamba baba analea watoto hajui kwamba yeye siye baba.
Oh, hawa watoto. Sasa hapo kuna
Hapo unajua pana mtihani, lakini yote tisa inategemea kama yuko kidunia ama yuko kimungu Mungu.
hapo kuna
Kama yuko kidunia afe nalo. Ushanielewa? Kama anamuogopa Mungu ni lazima amwambie yule mwanamume, atafute njia ya kumwambia, najua umenipenda, najua watoto umefurahia maisha yako yote, ukijua kwamba watoto ni wako.
Atasema.
Wanzaje miaka
Lakini
Ndio hapo.
3.
ni lazima aanze mahali.
Sasa unaona ndio hiyo siri tumeimba, ndio hiyo siri tumeimbia pale mwanzo.
Lazima aanze mahali.
Twende tusaidiane kwa kitu
Maanake hii ni siri kubwa sana ambayo huyu mwanamke amefanya nini? Ameweka.
Ikija katika hiyo siri.
Lakini unaposikia akisema nifanyeje, kuna roho ya Mungu inamsumbua.
Inamsuta.
Ikija katika hiyo siri nataka mtusaidie. Upi wakati bora wa kufungua roho mwambie mtoto wako yule ndio baba yako, upi wakati bora? Kwa sababu kuna wengine anakuambia umri mdogo ni vibaya. Kuna wengine anakuambia pia akipitisha sana, maanake visa ambavyo vipo ni kwamba mtu anaugua sana ndio utaenda ambao kwamba yule ndio baba yako. Ama amefariki pale pale kwa mazishi unakuja kwamba unaona zile sura zinafanana, yule pia ndio baba yako. Upi wakati bora kumwambia mtu yule ni mzazi wako isimwathiri?
Sasa unajua wanawake naona pale wanapokataa kusema, kuna mambo mengine ambayo inakugonganisha. Siku hizi nyinyi, huyu generation yenu mnafanya kitendo cha ndoa kama sijui nichukulie kama nkuku ama nini. Sasa utakuta kwamba labda huyu mtoto amezaliwa labda hata ni mtu wa karibu kabisa pa katika ile nyumba. Sasa mtu anaona nikisema nitamwambia huyu nitazusha maneno. Sasa mtu akiona atazusha anaona afanye nini na nyamazi. Lakini ukweli wa mambo mtu anataka ajue babake mapema.
Si ati aje kumjua babake akiwa amekuwa mtu mzima. Hili laumiza roho sana kwamba mtu anakuja kuwa mtu mzima ndo anaambiwa huyu baba hata hakukuzaa, ni baba aliyekulea. Lakini nataka kukuambia wewe mtoto huyo unayenisikiza, kama kuna baba alikutupa wa kukuzaa, wa kulea akakulea, mwangalie yule ambaye aliyekulea. Unaona sasa,
Yule wako mzazi
Wakati mzuri
haya, mwangalie aliyekulea.
na mzazi naye
Rashid,
Mzazi akusaidie.
Mzazi naye sasa si
labda kuna mambo yalichangia ambayo alikuwa nje ya uwezo wake.
okay, kama kwa mfano huyu baba tu alikuwa ni baba jina na alikuwa hana msaada wote katika familia, alafu kuna baba ametokea akaenda akamlea mtoto, mi naona yule baba aliyemlea ana nguvu. Sasa basi tuangalie kwamba labda kuna jambo lolote limekuja kutokezea, yule baba aliyemzaa amelazwa labda hospitali, ni mgonjwa, na wewe sasa Rashid uko na uwezo na unajua kwamba yule ndio babangu aliyenizaa lakini hakunilea, unaweza kwenda kumsaidia tu kwa sababu ya kwamba ni baba aliyekuzaa. Lakini baba wa kulea ana uzito kushinda wa kuzaa.
Waweza kulea Mkala. Kuna visa vinatokea mtaani, labda tunaweza kulinganisha na hichi kisa. Binti anakuwa na mahusiano, ana uhusiano na Mkala na uhusiano na Rashidi. Na anajua wazi kwamba hii mimba nilionayo ni ya Rashidi. Lakini Rashidi ni hali yake ya kiuchumi iko chini.
Si sawa
mbaya
Familia anasema mtoto akishasema mtoto ni wa Mkala. Kwa sababu na Mkala penye yote mmekuwa katika kiwanja kimoja, unakubali kwa sababu ya hali.
wakala hela.
Pesa.
Kwa hiyo wewe unakosa mtoto wako kwa sababu ya umaskini, anapewa mtu mwingine kwa sababu ya maisha mazuri. Baadaye
Mtoto anakuwa
Unajua yote mwenye makosa ni yule mama. Unaona kama huu wimbo aliouimba mama hapa, makosa yote ni mama. Maanake mama anajua kila kitu. Anajua mtoto ni nani, anajua hata alipatikana lini. Maanake kwa wale ambao tushatunga tunga akina mama, hata ukishamtunga ujauzito mama atakwambia ili bao umefunga hili. Unanielewa? Sasa mama anajua kila kitu. Sasa ni yeye mwenyewe ndo atarekebisha mambo ama atayawacha tu yasambaratike. Unanielewa? Lakini mtoto unaweza kumlea na labda ujue si wako na ukamlea vizuri sana kiasi ya kuwa hata kesho akaja akaambiwa basi huyu Mkala ndiye babako. Anasema sawa, nimefahamu ya kwamba babangu, lakini babangu ambaye namuheshimu na namuenzi ni huyu alinilea kwa sababu ya jinsi ulivyomlea.
nikubali.
kweli
Lakini sasa ikiwa yule mtoto unamlea vibaya, danganya, ataweza kuwa tajiri, milionea, bilionea, na akaja akaambiwa babako basi wewe upata taabu huku babako ni yule, lakini akasema malezi anayonipa huyu na upendo anaonionyesha ni kwangu imeniridhisha nafsi yangu.
lakini
Yule na pesa zake, afe na pesa zake.
Aya.
Kwa hivyo ulezi unaweza pia ukaamua hata
Muhimu, malezi ndio muhimu.
ulezi muhimu sana.
nikakujua baadaye, lakini huku nilea hukuwepo.
Na mababa wengi hawataki kulea, wanalelewa na wengine. Hilo ndilo la ajabu.
Kweli.
Unamaanisha nini kusema baba yake kule?
Nasema kwamba mababa wengi hawataki majukumu. Utakuta kwamba baba wengi wanakataa majukumu. Sasa atatokezea tu baba yeyote mwenye huruma maskini akanilelea watoto.
Na ndio maana wameanzishiwa vipindi vya kutafutwa na kuanikwa kwa nini wajua mpaka wameanzishiwa vipindi. Maana kina mama hawakuanzishiwa vipindi vya kutafutwa kwa nini wale watoto. Tumeanzishiwa sisi kwa sababu sisi ndio wenye kukacha.
Hamlei watoto
Haya, kwa haraka haraka Bi Msafwari, naona maswali yamekuwa mingi, watu wana shida hizo. Mmoja anasema Lulu na Rashid, mimi naumwa juu baada ya 30 years naambua yule naishi naye si babangu mzazi. Mom confessed to me, nililia hadi nimeshindwa nifanye nini. Huyo anaitwa Masi, huyo ni wa kwanza. Mwingine panasema Bi MSAFWARI, naomba ushauri. Mimi niko na mume lakini mtoto wa kwanza ni wake, lakini ananionyesha madharau sana. Hiyo ni mbali na mada yetu.
na mada yetu.
Mmoja anasema mimi nina miaka 23 sasa sijui babangu na pia naogopa kumuuliza mama. Naanzaje kumuuliza mama?
Sasa huyo wa kuogopa miaka 23 asiogope kumuuliza mama. Ni akae naye mwambie mama, nimeshakuwa mtu mzima, naomba kumjua babangu. Kwa pole pole tu.
Mama ukimuuliza swali kama hilo atakwambia kwani wakosa nini kwangu?
Si kukosa kitu ambacho nimekosa, lakini ningependa
Kuna kitu wakosa kwangu na kutesa kabisa.
Ukiendelea kuendelea tutakosana vibaya sana mimi na wewe.
lakini sasa basi huyo si mama mwenye hekima. Mtoto atakaje asiambiwe, na mtoto amefika umri ataka kumjua. Mama mwenye hekima lazima umwambie mtoto babake na muulize akwambie.
Unajua kuna kijana mmoja, Rashid, kuna kijana mmoja alizaliwa, lakini yule, yani tuseme Mkala mimi nijamiane na mwanamke mwingine azae, lakini mke wangu hazai na ni tasa.
Kuna
Sasa baadaye yule kijana kule alikozaliwa anatafuta babake, lakini huyu mama naye alijua kwamba mumeo alizaa nje, akasema yule kijana atakayezaliwa huko, yani alijua toka yule mtoto uko tumboni ya kwamba yule ametungwa mimba na mume wangu, akizaliwa yule mtoto asikanyage hapa na wala usende mtafuta, na ukimtafuta nitamchinja yule mtoto mimi.
nje.
Unanielewa? Sasa wakati amekuwa huyu mvulana amebalehe miaka 18, anasema mimi ningependa kumjua babangu. Sasa unataka kwenda kumjua babako wakati katika kile kijiji yule mama aliapa wewe akikuona anakusambaratisha, anakuangamiza. Sasa unakwenda vipi wewe kule?
Wewe keti hapo utulie tu. Yule babako kama ana hekima zake atamtafuta mamako, atazungumza naye, watatafuta kikao ile tu bana, sikukushughulikia na kitu, lakini kulikuwa kuna hili na hili na lile, na sasa labda niko tayari.
Atakufuata.
Lakini yule baba ajitokeze. Lakini mtoto anatafuta babake. Yaani wewe baba, wewe badili, wewe ndo mtafute mwanao.
Mtoto
Baba hana
Mtoto
alafu
haja.
manake anaweza wewe mtoto unaweza kwenda kumtafuta babako, na ukija ukikutana naye akujibu kitu mpaka utamani kufa.
kuna mkalo unavyozungumza hivyo,
Kwa wewe kwenda kutafuta, mwache baba akutafute kama kweli ana upendo na wewe.
ni ukweli, maana kuna wale watu wanaitwa kwamba ni mtu mzima ovyo, ama wale mzee kichwa mwili kijana, ni mzee tu ambaye amekaa kiwanjani, mtu anapita sema unaangalia hii pua, angalia yule mzee, unaona hiyo pua hiyo, yule ni
Yeah.
Anayepita.
hapa, unaona hicho kichwa, hicho kichwa, yule sio hapa.
Na hizo pua ndio usema sura.
Wanaharibu sana, maana wanamtia mtoto maneno kwamba yule sio wetu, angalia anavyotembea, sisi familia yetu hatuna mwendo huu,
Kabisa.
Ama ukizaa tu uanza kukaguliwa.
hivi na hivi.
Kabisa.
Kama sisi wengine ambao labda pengine sura atakwambia unaona hizo sura, hakuna.
Msizo.
Wetu hawako hivi. Wetu hawako hivi nafikiria.
Unaweza washauri vipi? Maanake msiwaambie watoto kwa maneno ya kuambia barabarani. Kama utakumsaidia mtoto mkalishe, umwambie.
Mbao.
Ama uzae mtoto mweupe lakini bibi na bwana weusi.
Weusi.
Nyanya ndo atakuja sema, nyanyake nyanyangu alikuwa rangi ya huyu, hapo unashusha pumzi.
Alikuwa hivyo. Huwa saa zingine liko hivyo.
Mimi na dadangu,
Na saa nyingine inaweza kataa sura ikakubali kidole gumba, sio lazima ufanane sura.
angalia mimi na dadangu mmoja ana rangi mbili. Sasa ilikuwa nikiwa mdogo namwambia mama akija ya holiday anakuja, alafu alikuwa akisoma kwa upande wa nyanya huko. Sasa akirudi namwambia mama, huyu lakini si ndugu yetu. Mbona ana rangi mbili?
Mbona ana rangi mbili?
Unaona, lakini ni kuzaliwa kwake, sura zake kama zetu tu, lakini akawa na rangi mbili na alikuwa ni utoto tu ule, unaona?
Kuzaliwa kwake. Lakini ni wakina mama wafunguke, waache kusema kwamba mtoto ni baba alafu wakatae kumwambia. Lina uchungu, hata mimi ninajua hilo jambo lina uchungu, maanake nishalipitia. Kwa hivyo ningeomba tu wale ambao wanatusikiza, kama mama uko na mtoto ambaye unamjua kwamba babake yuko mahali fulani, mwambie,
Na
Sawa sawa.
haina haja ya kukosa kumwambia.
waweza kuendelea. Naam, bila shaka ni mada muhimu sana. Cha msingi ni malezi bora. Mtu yoyote anaweza kuwa baba, sio kwamba awe ndio yule ambaye alifanya tendo na mama yako kapatikana.
Kabisa tena. Kabisa.
Mpe heshima yake, muongoze vizuri.
Mlezi kwanza, baba mlezi toshi.
Mimi nashukuru maana mama yangu ukiangalia kwa watoto wake kuanzia Muhammad mpaka Salma kule chini, sote sisi tuna uhakika. Maana pua ni zile zile, macho ni yale yale, masikio ni yale yale, kwa hiyo
Masikio na mili ni hiyo hiyo.
Mtazamaji, tunasema shukran sana kwa muda wako kwa niaba ya wote hapa.
Kabisa.
Bi MSAFWARI, kuna jumbe moja hapa nataka kuisoma tukisema. Anasema Lulu Hassan, naomba mwambie Bi MSAFWARI kuwa yuko very smart.
Thank you.
Kwa heri mtazamaji.
she's very beautiful. Leo unatisha.
Thank you.
Kwa heri mtazamaji.
Nakwambia.